Mimi kwa jina naitwa Issa Ramadhani Simba, ni mwenyekiti wa kuhifadhisha Qur'ani Singida. Naomba nichukue fursa hii niseme machache kutokana na mashindano yetu. Alhamdulillah, ndani ya miezi miwili tumehangaika na mwisho leo tumefikia mwisho vizuri, tumemaliza salama. Lakini wito wangu kwanza ni wana Singida, ni namna gani tumefanya leo mashindano na kanda tumefanyia hapa kama wenyeji, na tumepata fursa nzuri ya kupewa vijana 8, lakini hatukupata mshindi hata mmoja. Niwaombe wazazi, hebu tulione jambo hili ni muhimu sana kuliko vitu vingine. Lakini pia ni walimu, niwaombe walimu, swala la kuhifadhisha Qur'ani ni jambo letu na lenye kupendeza sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hebu tuangalie madrasa zetu kuzisimamia ili watoto wetu wapate kuhifadhi vizuri. Lakini la tatu niwahusie na vijana wenyewe wa mkoa wetu wa Singida kwamba swala la Qur'ani sasa lina tija. Leo kijana aliyehifadhi Qur'ani juzuu kuanzia 3 na 5 mpaka 10 ni kijana anasomeshwa, ni kijana mwenye kuhifadhi juzuu 30 anapata ajira, anaajiriwa kutokana na kwa kuhifadhi Qur'ani. Niwaombe basi vijana, hii ni fursa pekee ya kulisimamia hili, ni fursa pekee ya kuliona sasa mkoa wa Singida toka umeanza mashindano ya Qur'ani mwaka 1997 na tukihasisi kamati mpaka leo tunaona matokeo namna gani Qur'ani ilivyo. Lakini niwaombe vijana waisimamie vizuri, wajisimamie vizuri, waone sasa ni wakati wa kuhifadhi na kuisoma Qur'ani vizuri. Lakini la pili, niombe kamati yetu ya kuhifadhisha Qur'ani Tanzania ikiongozwa na ndugu yetu Sheikh Kaporo kwamba mikoa yetu ya Singida imekuwa haina mwamko kama mikoa ya Dar es Salaam, Zanzibar, kuona kwamba sasa tuletewe na sisi mashindano makubwa yenye kutoa zawadi za kuonekana. Mikoa yetu inaonekana ni michujo, watu bado hawavutiki, lakini tuone sasa tupangiwe hasa na sisi tuwe ni ya mashindano ya kitaifa yaletwe hapa ili watu wapate mwamko, zawadi zitolewe, kama ni nyumba zionekane zimetolewa Singida, na hata sisi watu, jamii, wazazi, walimu, lakini wanafunzi wataona ni jambo hili muhimu sana na wao wajipinde. Lakini pia mkoa wa Singida hatuna vituo vya kuhifadhisha Qur'an. Niombe msimamizi wetu wa Tanzania auone mkoa wa Singida ni watu wanapenda sana Qur'an, ni wanadini sana, lakini hamasa ya kupata vituo itapendeza sana. Kama mshirifu wa Singida tukipata vituo, tukapata walimu wazuri. Changamoto ni kwamba Singida hatuna walimu wazuri, hilo ndio kubwa. Leo tunafeli ni kwa sababu hatujaletewa wale, hatujafika mahala tupate walimu wazuri wa Qur'an. Tunapeleka vijana hawarudi, lakini ili tuombe pia na wafadhili wajitokeze kuwasimamia walimu wa Qur'an ili tupate walimu wazuri wenye kupata mishahara mizuri, tutapata walimu wazuri.
Ibn Jazar.